Meya wa Manispaa ya Kinondoni, lakini diwani wa kata ya Mwananyamala na mkazi wa mtaa huu wa Kambangwa, nimeshiriki katika zoezi la kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mtaa. Na hapa tumechagua nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya wajumbe kundi maalum lile la wanawake, lakini na kundi mchanganyiko. Kwa jumla tumepiga kura 6 za kuchagua viongozi watakaoongoza mtaa wetu kwa kipindi cha mwaka huu 2024 mpaka mwaka 2029. Kimsingi zoezi limekuwa ni zuri. Mwitikio wa wananchi kuja kujitokeza kupiga kura umekuwa ni mkubwa tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nimetarajia. Kwa nini? Mtaa huu wa Kambangwa umepata bahati moja kwenye uchaguzi huu. Hakuna chama kingine chochote cha kisiasa ambacho kilijitokeza kuchukua fomu katika muda wote wa siku zile za kuchukua na kurudisha fomu. Kwa maana hiyo si mitaa ambayo labda mgombea aliwekewa pingamizi kwa makosa ya hapa ama pale. Kwa hiyo katika hapa leo tunapiga kura ya ndio ama hapana. Niliamini kwamba pengine kwa kupiga kura kwa ndio ama hapana, pengine wananchi hawatakuwa wengi katika eneo hili. Lakini toka saa 2 kituo hiki kimefunguliwa, wananchi wamejitokeza kwa wingi kuja kuendelea kuonyesha imani yao kwa viongozi waliokuwepo katika mtaa huu na hasa mwenyekiti. Mtaa huu umeongozwa vizuri sana katika kipindi cha miaka 5. Swala la ulinzi na usalama kwenye mtaa huu ni kubwa sana. Si labda ni kwa sababu sijui na meya anakaa kwenye mtaa huu sijui, lakini vile vile swala la maendeleo. Mwananyamala ni miongoni mwa kata ndani ya manispaa ya Kinondoni ambazo kwa kweli zimebahatika kupata maendeleo makubwa katika nyanja zote, nyanja za elimu, afya pamoja na miundombinu. Kwa hiyo nadhani ni kutokana na jambo hilo wananchi wamekuwa na imani na serikali yao na leo wanakuja kutimiza haki ya kidemokrasia ya kupiga ile kura ya ndio au hapana. Lakini mimi ni matarajio yangu kura nyingi ambazo zitapigwa hapa na umma wa wananchi ambao wanaendelea kumiminika zitakuwa ni za ndio, za kuonyesha imani kwa viongozi waliopo ili waendelee kuongoza, watusaidie, wamsaidie Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha miaka 5.
Richard Paul ni mkazi wa hapa, nakaa hapo Janet Plaza, ofisi yangu iko pale pale. Unavyoona kituo kiko salama, watu wote wanapiga kura wanaondoka, wanapiga kura wanaondoka. Wito wangu vile vile kwa wananchi ambao wako majumbani, hemu njooni tupige kura. Kura ni haki yenu, haki ya kuchagua kiongozi ambao mnamtaka ili awaletee maendeleo.
Na kwa ujumla wake zoezi unaona linaendaje?
Zoezi kama unaelewa, mimi ndio mtu wa kwanza kabisa kupiga kura hapa, wa kwanza kwenye kituo hichi, mtu wa kwanza kupiga kura. Mpiga kura yangu salama salmini, hakuna shida aina yote. Wananchi wanajitokeza kama unavyoona, hakuna tafrani aina yote, watu wote wanapiga kura, wachague viongozi ambao wanawataka kwa hiari yao wenyewe. Unavyoona maendeleo, tunataka barabara zijengwe, mashule yajengwe, hospitali ziwe na madawa na kila kitu. Kiongozi ndio huyo ambao sisi tunamtaka sisi. Hatutaki kiongozi wa kusema hapana hapana. Sisi tunataka kiongozi ambaye anasema ndio na kazi ionekane na kazi ifanyike.
Naitwa Amini Mwenye Mkuu, ni msanii wa Bongo Flava Tanzania kutoka Tanzania House of Talent, kwa kifupi THT, mzee wa robo saa. Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo. Yes, nipo katika zoezi la kupiga kura. Niongee tu machache, zoezi ni zuri sana, kuna utulivu, amani ipo. Kama mnavyojua Tanzania tunapenda amani na hakuna ubabaifu. Unapiga kura unaondoka zako. Tunafurahi na hususan kama mimi Amini Mwenye Mkuu nimeona ni jambo zuri sana. Serikali yetu imeweza kuweka ulinzi wa kutosha na watu wanapiga kura kwa amani kumchagua kiongozi ambaye wanaomtaka, kiongozi ambaye sahihi. So tuendelee kupiga kura jamani. Kwa mimi Amini, kiongozi ambaye namuhitaji kwa upande wangu, ambaye ni mwadilifu, mtiifu, mwenye kusikiliza kero na kutimiza zile kero za watu na kutatua matatizo ya watu, na kiongozi ambaye pia anapenda kujenga hoja na wananchi, na kutatua zile hoja pia ambazo ameweza kuzijenga yeye na kupokea hoja za wananchi na kuweza kuzitatua pia. Yeah, hivyo. Asante sana.
Sulemani Mnoga. Jina lingine ni Mama Songoro Mnyonge, mama meya, mama diwani wa hii kata. Ni kiongozi mwenye sifa ya kutumikia wananchi, awe mzuri kwa kutumikia wananchi au kutumikia sisi sote wa watu hapa mtaani kwa ufasaha kabisa.